Kitambaa
Katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele.
yenye raha.
Furaha yangu rohoni ni kuchukuliwa, siogopi mawimbi katika Yordani.
Kuna mwingine hajafika, kuna kitu unangoja. Njoo tu. Huyu atabatizwa, utabatizwa upande huu. Na uachie nyuma. Mtu akupiga asimame upande huu, mtu wa kamera asimame upande huu.
Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele.
Haya, Elda fanya sala tuanze huduma.
Tuombe. Haleluya. Mtakatifu Baba muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa huduma takatifu ya siku ya leo ya ubatizo ambayo umeamua ifanyike na kujitwalia wana wako katika nyumba yako takatifu. Tunawaombea baraka zako njema tunapoingia katika ibada hii. Mungu ukawe pamoja nao. Shusha malaika zako wazingile huduma hii, pasiwepo na changamoto yoyote, lakini utukufu wako ukadhihirike katika mioyo ya watumishi wako wanaopokea huduma hii siku ya leo. Tunaombea Roho wako Mtakatifu akajae ndani yao wanapotoka katika kisima hiki cha ubatizo, na sisi tunaoshuhudia tukakumbuke viapo vyetu na kufanya upya ushirika wetu nawe. Asante kwa sababu nasikia na kutenda, utakuwa pamoja nasi hata mwisho katika jina la Yesu. Amen.
Ni mnyonge mbovu
John Zakaria Maranita, umemkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi maisha yako na kuahidi kutembea katika upya wa uzima maisha yako yote unapongojea ufalme wake. Nami nakubatiza kupitia kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana.
Pokea huyo kitambaa.
Leta kitambaa huku. Simama huku karibu, naomba kitambaa. Njoo wewe hapa karibu.
Sister Adija Chacha Warioba amekukubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake. Ameahidi kutembea katika upya wa uzima maisha yake yote anapongojea ufalme wako. Nami nambatiza kupitia kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Nazo nguvu
Amen.
yangu
Haleluya.
viwe vyako milele na kutumaini tu. Ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako
Bwana Raheli Obedi Kasura, umemkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako.
sasa Bwana.
Umeahidi kutembea katika upya wa uzima maisha yako hata unapongojea ufalme wake. Na kubatiza kupitia kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amenivuta sana, Amina.
Raeli, Raheli Asante.
Upendo ubidisha, nitafute Mwokozi na kutumaini tu.
Leta kitambaa.
Ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana.
Bwana Julius Kaharu, kwa kumkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, umeahidi kutembea katika upya wa uzima maisha yako hata unapongojea ufalme wake, na kubatiza kupitia kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwa Yordani ninaangalia
Amina.
bara nzuri ya Kanaani ninayotamani, tutakaa Katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele.
Dada Tabitha Mukasi Wilson, kwa kumkubali Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yako, umeahidi kutembea katika upya wa uzima maisha yako yote na pamoja ufalme wake, na kubatiza kupitia kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Baba ile ina
Tabitha, wewe umepata.
nuru ya milele. Kristo jua utawala, hufukuza giza.
Sogea kwa mbele kwa sababu
Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha.
Sister Tabitha Kwamba Charles, kwa kukubali Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yako, umeahidi kutembea katika upya wa uzima maisha yako ufalme wake, nami nakubatiza kupitia kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele.
Amen. Tabitha.
Safiri baharini na kubarikiwa kwenye ufalme wa Baba na kumwona uso. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele.
Tunapoendelea na nyimbo nzuri hivyo, ubarikiwe mwimbisaji. Nauliza kama kuna mwingine ambaye ameona ni vyema kweli kubatizwa kwa maji mengi, hata kama sio leo, naye atabatizwa, ajiandae wakati mwingine abatizwe kwa maji mengi kama hivi vile Yesu alisema. Atakayetayarishwa wakati mwingine naye abatizwe. Hata wale watoto wadogo mnasema Mungu akiwasaidia mkiwa wakubwa mtabatizwa kwa maji mengi. Inua mkono wale mnataka siku hiyo. Asante, Mungu akubariki.
Amina.
Asante sana. Mungu wetu awatayarishe. Nanyi mtakuja kubatizwa maji haya haya, yaani maji kama haya ndani kabisa, kwa sababu ndio mafundisho ya Yesu. Wacha ile maji ya kikombe mnabatizwa nayo, ile isaidie katika ufalme wa mbinguni. Jamani, tuombe. Baba, tunaomba uweze kuikubali huduma ambayo tumefanya katika maji haya. Wote ambao wamepitia hapa hivi, Baba, wewe wamesafishwa na wewe na wadumu katika nuru yako. Usikubali hata mmoja apotelee katika dunia hii ambayo haina faida, bali hudumu katika upendo wako tupate uzima wa milele. Baba, tukaribie, tuongoze, na hata wale tuliobatizwa zamani, wache iwe ya kwamba tumebatizwa upya siku ya leo, tunatoka tukiwa tumebatizwa zaidi ya vile tuliingia. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu tunaamini, amen.
Amina.
Asante.
Yangu rohoni ni kuchukuliwa, siyaogopi mawimbi